Kwa hiyo bwana, ule mchongo unatakiwa hivyo. Kile kiwanja itabidi ndio yani kibidi kwamba tukate.
Sawa sawa.
Afu kile kiwanja tubidi kwa sababu ile site ndio imesha nani.
Na mimi nadhani ndio la msingi sana. Tukiifinya, unaona, yani yule lazima tumdhulumu. Tukiifinya lile eneo kubwa kabisa itakuwa vizuri.
Lazima tufanye hivyo. Basi sawa. Sasa kingine kitu ambacho mimi nakiwaza pale kwenye mchongo, niachie mimi. Mimi hilo
So
sasa bwana, wale kuku ule mdondo sijui ndio ugonjwa gani ule.
na ule bwana mdondo huwa ni ugonjwa fulani hivi unakuta wanakuwa kuku analegea hivi, unaona? Yaani wanalegea.
Ha?
Naambia kaka.
Mdondo.
Safi kaka.
Mdondo, unaona?
Kuku.
Ule mdondo mbaya.
Kuku mdondo mbaya. Na mimi sasa nikaona sasa mimi nifuge bata.
Si unaelewa vizuri? Bata. Ni bora bata, japo bata wenyewe wanakuaga wanapoa.
Sasa. Jamani.
Nani bata, yes, yeah.
Mbona maongezi yenu mnaoyaongea yako tofauti na maongezi mliokuwa mnaongea mwanzo.
Naam.
Nimesikia neno kiwanja humu ndani. Kiwanja, kiwanja.
Unajua nini?
Hiyo ni kusema mwanamke anapaka wanja.
Anasikia kwamba ile hapana. Pale niliposema kwamba watu wanaenda kula bata viwanja. Bwana jirani, sisi hapa tulikuwa tunaongea.
Sawa, sawa, lakini nisikilizeni, lakini kuna kitu. Lakini sisi ni ndugu. Sawa, mnachokifikiria sio kitu kizuri. Maana mimi nimesikia maongezi yenu. Neno kiwanja. Sawa, lakini
Basi bwana, sasa wewe mtu tunaongelea viwanja bwana, hebu kuwa na amani ndugu yangu.
Hamna bwana, kuwa na amani bwana. Kuwa na amani.
Sisi hatuwezi tukakusema.
Unaona?
Sikiliza, ashashtuka.
Nishashtuka.
Sasa huyu tusimcheleweshe
Huyo kuua.
mapema. Na ndio maana nakwambia hivi, kama ikibidi usiku huu, yani asichelewe. Kwa sababu
Utampiga huyo.
Yanga. Yanga.
Lazima mle.
Fozi.
Lazima mpigwe tu jiji.
Pia unajua
Na huyo kocha wenu huyo.
kocha Mgunda.
Boli litembee.
Naitwa Boli Mgunda. Unajua mimi nimefurahi Yanga kumchukua Mgunda.
Sana. Mmefanya vizuri kaka.
Na wewe unafuatilia pia.
Mpira Mgunda, boli litembee.
Pia. Kocha wa Yanga.
Wa Yanga Ila
Naam.
pamoja na yote Yanga, Mgunda, ila mimi bado niko pale pale tu.
Wapi kwenye Simba?
Nyinyi mna ajenda ya siri nyinyi. Na katika hili niwaambie, katika hili kama nitakuja kujua umakini wa hili jambo, undani wake, tutaonana wabaya. Ni ndugu kwa kufa.
Basi tusiongee sasa.
Tuache kuongea. Haya.
Basi.
Wako unatutisha sasa.
Mmesema msiongee.
Unajua mbaya na zinguo.
Huyu tusimcheleweshe.
Huyu sio kuchelewesha tena, huyo kukatakata kabisa, unakatakata mzee unaweka kwenye sufuria anapogoma kama supu.
Sasa sikia. Hiyo kazi ni
Mimi nakuamini wewe.